Maana hii ni ya kuivalia miwani.
Kabisa.
Maana hii yani toka niko kwenye toka niko na drive nilikuwa naiwaza kichwani, unajua.
Eh.
Usiuze nilikuwa na drive maisha yangu mwenyewe.
Unaweza ukawa una drive kaa yako.
Karibu. Yeah, nilivyokuwa na drive mpaka kidogo nigonge mtu hapo Magomeni Mikumi hapo.
Mm.
Kwa sababu ya kitu nilikuwa nakifikiria. Yaani kwa nini muombee mtu ndoa? Yaani kwa nini muombee mtu ndoa? Why?
Wakati yeye anashindwaje kuitafuta yeye ndoa?
Au yeye hana vile vigezo vya kuwa wife material. Karibu sana mtazamaji wa 69 Media Pro, lakini pia mfuatiliaji wa The Gossip Table. Tayari meza ya umbea hii hapa tumeshaitandika vizuri na ng'aa kweli kweli kukuletea zile story ambazo zina trend mitandaoni, especially za watu maarufu, na leo tunazungumzia A-list. Mimi hapa ni Sami Baby.
Kabisa. Mimi hapa ni Deo Mpemba, sauti ya dhahabu.
Au sio?
Kabisa.
Miwani hiyo.
Eh. Hawajui kuchini.
Hivi hii ndio wewe weka kidogo nione. Basi twende hivyo hivyo.
Eh. Twende hivi hivi, sawa.
Sasa tunazungumzia A-list, twende hivyo hivyo.
Ehe, twende hivi hivi.
Hapo vipi?
Hapa fresh.
Hapo unyama.
Unyama.
Sawa. Tuko na issue ya A-list na tukizungumzia A-list tunamaanisha Bongo Movie Queens walikuwa sasa hivi wako wanne.
Mhm. Sasa hivi wamebaki wanne.
Yeah.
Wema pale ametoka fulani, ametoka.
Na Lulu ametoka. Kuna malikia wao ambaye ni Irene Uwoya, tuko na Mama Cookie, Mama Nono, Mama Zara, Auntie Zeki, lakini pia tuko na Mama P ambaye ni Jack Wolper.
Mm.
Lakini pia tuko na Kajala Masanja, Mama Paula, bibi yake Amara, mama mkwe wake na Mario, bebi wake na Harmonize, mzazi mwenzie na P Funk Majani. Yaani Kajala, yani unajua Kajala yani
Ana profile fulani amazing.
fulani hivi amazing. Sasa bwana, nilifuatilia kipindi cha A-list.
Mm.
Of course huwa ni kipindi ambacho kina wanazungumza vitu vingi. Wanazungumzia sana sana maisha yao binafsi, maisha yao ya kazi na vitu vingine kama hivyo.
Maisha yao binafsi ya kazi na vitu vingine vya nje ya kazi.
Na wao wanakuambia kama uliwahi kusikia umbea zamani, na hiyo ndo sehemu sahihi ya kusikia stori zao.
Kabisa.
Katika stori ambazo wamezungumza stori nyingi, walizungumzia issue ya Kajala kwa nini haolewi na Harmonize.
Mm.
Na nilimwona kama vile Irene Uwoya ndo alikuwa msemaji mkubwa wa swala hilo, akawa anazungumza wamechoka kuona drama za Harmonize na Kajala. Inachotakiwa sasa hivi kama kweli Harmonize anampenda Kajala basi amuoe. Swala vizuri.
Mhm,
Wakasema hizo drama sasa hivi anatakiwa azifanye Paula na sio Kajala.
Sio Kajala.
Drama za kuachana, kurudiana, break up, kuwa sawa.
Kurudiana, kuachana.
Akasema sasa hivi Kajala amekuwa bibi.
Sasa hivi ni bibi
Hizi na umri wake unaenda, Kajala ni mkubwa. Kumbe kweli Kajala ni mkubwa. Anavyoonekana Kajala mkubwa kuliko wote wale.
kuliko wote. Mimi kwangu nikiangalia naona kama Uwoya ni mkubwa.
Uwoya ni mwili tu. Uwoya hamfikii Kajala. Uwoya ni mwili tu, Uwoya hamfikii Kajala.
Kwa maana niseme Kajala ndo mkubwa kuliko wote wale.
Kajala ana 42 I think kama sijakosea, msinishambulie. Ana 42 kama sio 41, 42 41.
Chumvi kashakula sana.
Amekula chumvi sana.
Mm.
Alafu wenzake wote hawana. Yeah, of course kuwa bibi kitu cha kawaida, mtu anaweza kuwahi ama akachelewa. Lakini kiumri mimi ninavyomuona Kajala ni mkubwa.
Ehe.
Lakini Irene Uwoya kidogo na Jackie Wolper ndo wanaendana nao. Labda kwenye sasa hivi kwenye 30 na kitu, labda kama ndo anakimbilia 40, lakini bado hawajamfikia Kajala.
Bado hapo hajamfikia Kajala.
Wale ni urefu tu ule.
Urefu. Lakini kwa Kajala tukiangalia bwana hili swala hili, yeye ndo ilibidi bwana atafute ndoa.
Lakini sio marafiki zake kumtafutia.
Aipiganie. Yeye ndo inabidi aipiganie. Na sijajua kama zamani yeye na P-Funk kama walishawahi kuingia kwenye ndoa ama la.
Mimi nachokijua ndoa ya Kajala ilikuwa ni ile moja ya yule jamaa ambaye kuna kipindi alimsababishia matatizo mpaka akaenda jela. Mpaka Wema Sepetu akamtolea fine.
Ehe. Akamtoa faini.
Yes. Kwa P-Funk sidhani kama nahisi walikuwa wanaishi tu pamoja.
Basi ndugu zake hao, basi marafiki zake hao wanatamani waone Kajala ameingia kwenye ndoa.
Ndio. Kwa nini wenyewe wengine wengine mbona kama ni wao yeye hajaolewa mpaka sasa hivi, kwa nini amzungumzie mwenzie?
Irene Uwoya tayari kashaingia kwenye ndoa mbili tayari, kashaonja utamu wa ndoa.
Na juzi kavesha pete ya uchumba, jana kavesha pete ya uchumba.
Ile ile sio pete. Tutaizungumzia bwana.
Mimi sinasikia kuna ndoa pale.
Ile ndoa mimi kwa macho pale nilivyoona sio ndoa ile.
Ile.
Ile sio ndoa.
Mimi niliona wamevalishana pete.
Ehe.
Mpaka ilisti wengine wakazungumza, wakasema sisi tulimkataa Nanga kama shemeji yetu, lakini tumebidi tumfanye tumkubali.
Ndio.
Lakini nikashangaa nikasikia tetesi ndio mnazizungumza, mimi ninavyojua Irene Uwoya na Nanga wanaelekea kufunga ndoa. Lakini mwasikia wewe na director Aleni amesema kwamba eti ile Irene Uwoya amekanusha.
Ile amekanusha. Sio kweli. Yule amesema kwamba ni mshikaji wake. Ni rafiki yake.
Basi tuendelee sasa hapa kwenye ndoa ya Kajala na Harmonize. Hapa ndo kitovu.
Hapo ndo kwenye kitovu. Kwa maana hiyo yeye Kajala ndo inabidi kwanza aongee na Harmonize.
Ndio.
Ehe. Amwambie kuhusiana na mambo ya ndoa.
Ndio.
Usikute Kajala yeye ni Mkristo, lakini yeye Harmonize ni Muislamu.
Lakini mbona kipindi kile tulisikia kipindi cha Mwezi Mtukufu kwamba Kajala alibadilishwa akapewa mpaka jina? Alikuwa anaitwa jina gani lile?
Au ndo bado wanachunguzana usikute.
Rahma sijui nani? Kuna jina kipindi kile ambacho ilikuwa ni Mwezi Mtukufu na Kwaresima kwa Mwijaku kwa anawashambulia sana kwamba kwa nini wanaishi pamoja, sio wanandoa sio nini.
Ehe.
Tukasikia paka Kajala mara sio mjamzito mara kitu gani gani, mara tukasikia siku kuna jina la Kiislamu kashapewa sio atabadili dini. Hola. Tukashangaa tena watu mara wamegombana, mara watu wamerudiana, mara mambo hayaeleweki, mara yanafufuka makaburi ya zamani, mara Paula sijui alimini nini, mara Kajala alimuiba nini Harmonize kwa Paula, vitu kama hivyo.
Wamerudiana, eleweki. Kama sasa hivi hayaeleweki
Nilivyoangalia kile kipindi, Irene Uwoya alikuwa anaongea kwa uchungu, yani edhifu kama vile yeye ndo anayafili maumivu ya Kajala.
kwa jinsi anayopitia yale maumivu ya kuachika kurudi, kuachika kurudi.
Ndiyo, kwamba na jinsi walivyokuwa wakiongea inaonekana kama vile Harmonize ndo anamuumiza sana Kajala. Kwa jinsi walivyokuwa wakiongea nilivyowafuatilia kwamba kama vile Harmonize anamuumiza sana Kajala mpaka Kajala alikuwa analia.
Ila kwa upande wangu mimi nikiangalia naona kama Harmonize ndo anampenda Kajala.
Kajala hampendi Harmonize?
Ila mimi nikiangalia Kajala naona kama hampendi Harmonize.
No, unaungana na watu wanasema kwamba Kajala anamtumia Harmonize. Nani anayemtumia mwenzie?
Hapo Harmonize ndo anamtumia kama Kajala.
Lakini anampenda.
Ila anampenda.
Hiyo ni nzuri, nipende, nitumie, lakini ukiwa unanipenda. Sio kama mimi unanitumia alafu hunipendi.
Ehe.
Kwa hiyo Harmonize ndio anayempenda sana Kajala kuliko Kajala kumpenda Harmonize.
Hiyo inakuwa ni mbaya. Ndo anaomtumia. Ehe.
Hiyo ni exclusive.
Ndo kabisa, yani iko hivyo. Lakini yeye Kajala tukiangalia tunamuonaona tu.
Ndio.
Anaingia na kutoka, anaingia na kutoka. Sijajua kwamba anaingia kwenye mahusiano na Harmonize kwa sababu ya pesa ama kutuliza moyo wake ama mashabiki. Hiyo ndo sijajua.
Kwamba kufurahisha mashabiki.
Inaweza ikawa
Kwenye swala la pesa labda maana naye yeye na Paula out zimekuwa nyingi siku hizi.
auti zimekuwa nyingi.
Yaani hapo Marioo na Harmonize mimi nawapa pole.
Hata vizawadi vingi sana Harmonize kumpa Kajala, anampa vingi sana.
Sasa bado tuko hapo hapo, kama wao au A-list kama rafiki yao wamemzungumzia kutaka ndoa, je, Kajala mwenyewe ndoa anaitaka? Unajua usimwombee mtu ndoa, angalia mtu kutoka moyoni. Je, Kajala mwenyewe yuko tayari kuwa mke? Tunaona vizuri.
Ehe. Je, anatamani kuingia kwenye ndoa?
Je, mna uhakika kwamba Harmonize hajawahi kupeleka proposal ya kutaka kumwoa Kajala? Mna uhakika? Kwa sababu ukiangalia kama kweli Harmonize, na kweli mimi nikiangalia Harmonize ndio mtu ambaye anampenda sana Kajala. Kwa mimi na mimi nakuunga mkono. Kwa hiyo na mwanaume akishampenda mwanamke kumuoa ni rahisi sana. Lakini kama mwanamke hajakuwa tayari ni ngumu mwanaume kumlazimisha mwanamke kumuoa, kwa sababu unaambiwa kosea vyote, usikosee kuoa wala kuolewa. Yaani katika maisha yako yote kosea nyumba ya kupanga, kosea kazi ya kufanya, kosea girlfriend, kosea boyfriend, lakini usikosee kuoa ama kuolewa. Hakikisha mtu ambaye unachagua kuwa naye kwenye maisha ya ndoa ni mtu ambaye umeona ni sahihi kwako. Ndio haya unashangaa harusi imefungwa usiku, asubuhi watu wameshaachana.
Sasa hiyo kwa Kiislamu, lakini kwa Kikristo inakuwa ngumu.
Unajua siku hizi hata Wakristo watu wanaforce tu kuachana.
Ndio wanaforce, lakini
Yaani siku hizi wanaforce, afu unasikia talaka yangu atanileteaga. Unashangaa mtu mwanamke wa Kristo kaenda kuishi na mwanaume mwingine kule. Yaani ndoa ya huko haijavunjika yeye, mi I don't care, me love you. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hivyo labda kwa wao wanaweza kaongea hivyo kama mashemeji, si ndio?
Ehe.
Kuitaka ile ndoa. Lakini vipi, mmeshaongea na mwanaume? Sawa, mmemfikishia Harmonize ujumbe. Mliwahi kukaa naye pembeni mkamuuliza, bwana wewe na K vipi?
Ama mshamwahi kumuuliza Kajala kinashindwa nini?
Kinashindikana kitu gani?
Ehe.
Sio tu kwanza tu kushambulia, sababu jinsi nilivyoangalia ni kama vile ulikuwa unamshambulia shemeji. Sababu just imagine vichwa hivi vitatu vinakushambulia wewe tu.
Vitatu.
Walikuwa wanakaa vile wanamshambulia shemeji. Mara nikamsikia tena mtoto wa Kichaga anasema hapana, yani yeye Jack Wolper anawaza tu hela.
Ela.
Anaambia inabidi Harmonize afanye investment kwa Kajala. Kitu chochote a invest. Kwa hivyo kama ni issue ya ndoa, wawache tu wao wenyewe wawili wazungumze, sababu pia unaambiwa ndoa waga haiingiliwi.
Kabisa, hata mapenzi, mahusiano hayaingiliwi.
Yes. Haiingiliwi. Mwache sababu mnaweza mkaaibika, mnaweza mkaaibika.
Yale ni ya watu wawili. Kabisa.
Unajua unaweza kawa wanamshambulia Harmonize, lakini upande mwingine ukija kusikiliza unaweza kushangaa labda ndugu yao ndo ana shida, labda hajataka, si ndio?
Ndo ana shida, ndo mwenye matatizo, au ndo hajataka hizo kuolewa.
Kwa hivyo kama ni issue ya kuhusu ndoa, swala A-list wasilivalie njuga sana, wakasimamia upande mmoja sana, kama vile ambavyo alivyokuwa akifanya Irene Uwoya kwamba ni wanasimama upande mmoja sana kumshambulia Harmonize. Wasubiri tu Harmonize mwenyewe atazungumza kitu gani, sio vizuri.
Lakini pia Kajala kashazungumza, kwa hivyo ni swala la kuachia wao wenyewe wawili wapate kuzungumza. Bwana tumeamua umri unaenda. Unajua hapo sana sana anayepoteza ni mwanamke, sio mwanaume. Unajua unaambia mwanaume hazeeki. Mwanaume anaweza akaoa hata kama ana miaka 70, hata kama ana miaka 90 akiamua kuoa anaoa. Ila sisi wanawake tunazeeka.
Ndio anaoa, lakini mimi kuna kitu hapo kimoja kinaniangalia, nafikiria yani.
Kinakuangalia.
Yaani nafikiria. Je, Harmonize kwa nini anashindwa kuingia kwenye ndoa na Kajala? Je, kutokana na umri wake? Je, anaangalia, je, nikimwoa Kajala, je, anaweza kanizalia?
Ah, kwa hiyo kuwa anaogopa. Kwa hiyo unahisi kwani umri alionao sasa hivi Kajala hawezi kuzaa? Bado mwana umri japo ana kama miaka 2 hivi ya matazamio ya kuzaa. Labda unachoniambia ni kweli. Harmonize labda anaogopa vitu viwili. Kwamba umri wa Kajala ni mkubwa, lakini kwa nini aliingia kwenye mahusiano? Labda anaogopa kwamba Kajala anaweza asimzalie, you never know.
Hapo kwenye hapo tuangalie. Hata kama kuzaa ni majaliwa.
Kuzaa ni majaliwa. Kuna wazee bibi miaka 50, 60 anazaa.
Kwanza dini yake inamruhusu Harmonize.
Kwa hiyo anaweza akamuoa
Akamuoa yeye kawa bi mkubwa, akamtafuta bi mdogo, akamzalia.
alafu kwa ajili ya kumzalia. Unafikiri Kajala anaweza kukubali? Kajala anaonekana ni mtu ambaye ana wivu unajua.
Ndio ana wivu, lakini inabidi aangalie kama anampenda kweli Harmonize, aendelee. Unajua kwenye maisha sasa hivi usiangalie bwana, wewe angalie, je, vitu vyangu vinatimia?
Au sio?
Mahitaji yangu yote napata kwa wakati.
Ndio, ndio.
Kama unapata unaendelea.
Wacha wewe. Sawa, kama unapata kwa wakati unaendelea. Tulikuwa tunazungumzia story ambayo Alice au wale Bongo Movie Queens, IRENE UWOYA, Kajala Jacqueline pamoja na Aunt Ezekiel walikuwa wakizungumzia issue ya kuhusu Harmonize kumuoa Kajala. Tulimuona kabisa jinsi ambavyo IRENE UWOYA alipokuwa akiongea kwa hisia, kwa uchungu, Aunt Ezekiel pamoja na Jack Wolper kwamba kwa nini Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anamuumiza Kajala sana, kwa nini kama anakwenda anampenda, kwa nini asimuoe, ampe uhakika, ampe assurance, lakini pia awekeze kwa Kajala. Story ndio ilikuwa iko hivyo. Kwa upande wako maoni yako ni yapi? Je, kile ambacho mkizungumza hawa Bongo Movie Queens ilikuwa ni sahihi kukizungumza kuhusiana na Harmonize kumuoa Kajala ama sio sahihi? Upande wa maoni uko kwa ajili yako, unaweza ukaandika comment yako hapo, lakini kama bado hujasubscribe, subscribe YouTube channel yetu, una like na kushare.
Na kule YouTube tunapatikana kama 69 Media Pro.
Yes, yeah.
Lakini kule Instagram nako bwana tupo live kabisa na maisha.
Tuko lele lele.
Tuko lele lele. Kule tunapatikana kama 69 Media. Ukifika pale una like, una share, mambo yanakuwa unyama kabisa.
Safi kabisa.
Kabisa. Na kule Facebook napo tupo bwana. Tuko live bwana. Kila sehemu.
Tuko hivi. Wanakuita nani vile?
Tuko hivi. Nani?
Wewe.
Mimi? Leo Mpemba tu.
Kisiki cha mkoloni.
Kisiki cha mkoloni.
Mapenzi ni maua. Yakichanua unayamwagilia. Mimi hapa ni Sami Baby. Mwah.